Ili ajue kusafisha njia yake vizuri
To know how to clean your ways
ni kutii
is to obey
viongozi.
their leaders, your leaders.
Ile ni sababu itasaidia kijana kujua kusafisha njia yake vizuri,
That's one other way that will help you to clean your or to prepare your future.
ama kuprepare avenir yako ya kesho, itakusaidia kujua kuiprepare, kutii viongozi
It will help you to continue your next chapter by obeying and respecting the leaders,
ama kuheshimu viongozi,
or respecting the leaders.
kwa sababu kila mambo yote
Because
ina ile moja inaitwa kurespecte.
in everything there's a word called respect.
Unapaswa respecte wa viongozi wako
You have to respect your leaders
wenye wanakuongoza.
that leads you, guide you.
Hawezi weza kuendelea mbele wakati hauna heshima.
You cannot progress in life without respect.
Inaomba ukuwe na heshima
You have to have respect
ili upate kuendelea mbele,
so that you can progress in life,
ili maisha yako ikuwe vizuri.
so that your life could change.
Sema amen.
Say amen.
Sio kama niko na vijana hapa ama niko na wazee ama nani.
I don't know if I have youth or I have elders here.
Najua leo ni siku ya vijana.
I know today is the youth day.
Vijana wanapaswa kuwa na furaha, leo ni siku yenu.
We should have joy. Today is our day.
Lakini naona vijana wako waridi.
But I see you guys are cold. What's going on?
Hamko waridi. Acha Mungu awabariki.
May God bless you guys.
Yeah.
Amen.
Tunasema kutii neno la Mungu
We are talking about obeying the word of God.
itasaidia kijana
Will help you
kujua kusafisha njia zake.
how to clean his or her ways.
Labda utajiuliza, utasema kutii neno la Mungu tutaitii namna gani?
You can question yourself, how am I going to obey the word of God?
Lakini kwa ile swali
But in that question,
kila mtu iko na jibu.
everybody has an answer.
Unaweza jijibia,
You can answer to yourself.
ndatii neno la Mungu namna gani
How am I going to obey the word of God
ili liongoze njia yangu vizuri?
so that I can straighten my way?
Nawaza kila mtu iko na jibu.
Has an answer.
Na ningeuliza kwanza vijana wenye wako hapa,
I would love to ask the youth that attended the service today,
jinsi gani wewe unaongoza njia zako?
how do you prepare your ways? How do you guide your ways?
Kuko mko na jibu?
Is anybody with an answer here? Does anyone has an answer? Brother Eve has an answer. Having the fear of sin. Amen. God bless you.
Amen, amen.
Amen.
Mtumishi, acha Mungu akubariki.
May God bless
Kwa sababu
you. Because
ukikuwa na woga wa Mungu
if you have the fear of God,
utajua kutembea na katika njia zako.
you will learn and you will know how to guide your life.
Kwa sababu neno la Mungu
Because the Word of God
linasaidiaka mtu
helps a person
asianguke katika giza.
to not fail into darkness.
Neno la Mungu linasaidiaka mtu
The Word of God helps you
asipotee.
to not get lost or astray.
Na mnajua giza
And you know darkness.
mu njia ingine wanaita ni dhambi.
In other words, you can say it's sin.
Ndio maana ukijua kuchunga neno la Mungu
Because if you know how to obtain the Word of God,
hauwezi anguka mzambi,
you will never get tempted into sin.
hauwezi anguka katika giza,
You can't fail in the darkness
kwa sababu uko na neno la Mungu.
because you have the Word of God.
Neno la Mungu linatusaidia kwa kushinda majaribu.
The Word of God help us overcome temptations.
Neno la Mungu
The Word of God
linatusaidiaka
helps us
kwa kushinda ule mwovu shetani.
to overcome the devil.
Na kijana, utajua kusafisha njia zako namna gani?
How are you going to straighten your ways?
Kwa kuchunga neno la Mungu
By guiding and obtaining the Word of God.
ama kwa kuitembelea katika kazi ya Mungu,
Or by walking through the Word of God.
itakusaidia kujua kutembea na woga wa Mungu.
Will help you to live your life with the fear of God.
Nitakusaidia kujua kusafisha njia zako.
I will help you to guide and clean your ways.
Maana ukisoma ile Zaburi 119
Because if you read Psalm 119,
ile 11 yake,
the 11th verse,
utasikia inasema,
it will tell you,
moyoni mwangu
inside my heart,
nimelificha neno lako
I've hid my word
ili nisitende dhambi tena.
so that I cannot sin anymore.
Ningependa watusomee pale ama tu.
I would love a reader to read that.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nimeficha neno lako moyoni mwangu nisikukosee. Amen.
Amen.
Your word I have hidden in my heart that I might not sin in against you.
Aseme
He says,
nimeficha
I have hid
neno lako kwa sababu nisikukosee.
your word because I should not sin, I might not sin against you.
Lakini Bible yangu inasema nimeficha neno lako kwa sababu nisitende dhambi tena.
Your word I have hidden in my heart that I might not sin against you anymore.
Inatamaanisha nini?
What does this mean?
Ukitembea na woga wa Mungu
If you live your life with the fear of God,
hauwezi anguka katika majaribu.
you'll never fall into temptations.
Ukikuwa katika kazi ya Mungu
If you're in the work of God,
hauwezi ona stress tena.
you will never stress again in your life.
Ukikuwa katika neno la Mungu
If you persevere in the word of God,
hauwezi ona kulialia tena.
you will never cry again.
Inabidi uchunge neno la Mungu
It's good to keep the word of God
ndani ya moyo wako
inside your heart
ama ndani ya maisha yako
or inside your life
ili usitende dhambi tena.
so that you should not sin anymore. Amen.
Kwa sababu kama hauchunge neno la Mungu
Because if you don't keep the word of God,
ama hautembee tena, hautembee katika mapenzi ya Mungu,
or you're not walking by the will of God again, you'll get lost.
utapotea. Utapotea.
You will get lost.
Ndio maana Biblia inasema moyoni mwangu
That's why the Bible says, inside my heart,
ndalificha neno lako ili nisitende dhambi tena.
I will keep your word so I might not sin again.
Nilitauliza kijana,
I wanted to ask the youth,
sababu leo ni siku ya vijana,
because today is the youth day.
Umeficha nini ndani ya moyo wako?
What have you hid inside your heart?
Umeficha nini ndani ya moyo wako?
What have you hidden inside your heart?
Ama umeficha, kama niseme ni boke moya, mimi sijui.
Maybe, I don't know, maybe you've hid something else.
Mungu akubariki. Umeficha nini ndani ya moyo wako
What have you kept inside your heart
ili ujue kusafisha njia zako?
so that you may be able to clean your ways?
Chunga niwape example.
Let me give you an example real quick.
Nawaza kila mtu anajua fridge hapa,
I think everybody speaks French here.
na unajua kazi ya fridge ni nini.
I think everybody know what a fridge is and you know the works, what it does.
Nawaza fridge
About a fridge,
inatusaidiaka
I think the refrigerator helps us
Kwa kuchunga chakula
To keep the food so that it don't spoil.
ili siharibike. Nasema bongo ama kweli?
Am I lying?
Friji inatusaidia kwa kuchunga chakula ili siharibike.
The refrigerator helps us keep the food so that it don't spoil.
Nimetamaanisha hivi,
This is what I wanted to mean.
kama na sisi
Us, ourselves, if ourselves,
tukitia maisha yetu
if we put our life
katika kazi ya Mungu,
into the ministry of God,
ama tukitia ujana wetu
or if we put our young age
katika neno la Mungu,
into the ministry of God, the Word of God,
hatuwezi haribika.
we will never spoil. Amen.
Kwa sababu friji inatusaidia kuchunga chakula.
The fridge helps us keep the food.
Ile friji nimefananisha kama vile na kazi ya Mungu ama neno la Mungu.
I want to compare the fridge. I want to refer that fridge as the Word of God.
Na ile chakula nimefananisha na maisha yetu
That food, I want to refer that food as our life,
ama ujana wetu
or our young youth life,
ama huduma yetu tunafanya
or our ministry that we do,
ama kazi yenye tunafanya.
or the works that we do.
Tukiitia katika neno la Mungu
If we place it into the Word of God,
itatusaidia
it will help us
kwa kujua kutembea katika dunia hii,
to know how to live in this world,
kujua kutembea
knowing how to live
katika fasi zote kwenye unaweza pita, neno la Mungu litakusaidia kujua kutembea.
into ever we go. The Word of God will help you to know how to live your life, to carry on your life.
Neno la Mungu litakusaidia kujua kuepuka majaribu.
The Word of God will help you to overcome temptations.
Ndio maana inabidi
That's why it's supposed,
kama sisi vijana
if us young adults
tuweke maisha yetu katika kazi ya Mungu,
keep our life into the ministry of God,
kujua kutafuta neno la Mungu,
knowing how to seek the work of God, the Word of God, we will never go astray.
hatuwezi potea. Amen.
Amen.
Kwa sababu wanasema hivi, Biblia inasema
Because the Bible says
neno la Mungu ni taa ya miguu yetu.
the Word of God is the light of our feet.
Neno la Mungu linatusaidiaka ili tusipotee,
And the Word of God helps us so that we don't go astray,
ili tusiangukie katika giza,
so that we might not get tempted into the darkness.
kwa sababu neno pekee iko mwangaza,
The Word itself is light,
na kazi ya mwangaza
and the works of light
inatusaidia tu tuone kwenye kuko mitego,
helps us to see the obstacles, to see where there's a pit,
kwenye kuko shimo, inatusaidia tuone pale kwenye tunaweza angukia.
just to see where we might fail.
Amen.
Amen.
Aseme neno la Mungu ni taa ya miguu yetu
He said that the word of God is the light of my feet,
ili tusianguke katika giza.
so that we might not fall into the darkness.
Nimewambia giza,
I've told you guys,
giza ni dhambi.
darkness is sin.
Kwa sababu ukiangalia giza,
Because if you look at sin, I mean darkness,
mambo mengi inapitikana katika giza.
a lot of stuff happens into the dark.
Vitu ya uchafu vinapitikana tu katika giza.
Unclean activities happens into the darkness.
Kupigana
Fighting is in the dark.
ni mugiza tu. Ukiangalia maklabu
If you look at clubs, it's in the darkness.
ni mugiza tu.
Amen.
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 Ukiangalia wachawi
If you look at witches, it's in the dark.
ni mugiza. Ukiangalia wamalaya ni mugiza.
If you look at prostitution, it's in the dark.
Ndio maana tunaita giza
That's what we call darkness.
ni dhambi.
It's sin.
Na hiyo dhambi inafanyikaka tu Mugiza, haionekanake.
And that's Only happens in the dark. You cannot see it.
Juu hawezi gusa dhambi bila mikono.
You cannot touch sin with a physical sin.
Haionekani.
It's unseen.
Ndio maana neno la Mungu
That's why the word of God
ni taa
is light
katika maisha yetu kwa kutuongoza
into our life to guide us
ili tutembee vizuri katika maisha yetu.
so that we can live our life the right way.
Neno la Mungu
The word of God
ni security yetu,
is our security.
linatusaidia tusianguke.
Helps us to not fail.
Neno la Mungu litakusaidia wewe kijana kujua kusafisha njia yako.
The word of God will help you as a youth, to clean your ways.
Neno la Mungu litakusaidia wewe kijana
The word of God will help you as a young adult,
kushinda ujana wako.
to overcome your young age.
Amen.
Amen.
Aseme moyoni mwangu nimelificha neno lako.
Into my heart, I've hidden your word.
Sasa wewe kijana,
Now, you youth,
kama auchunge neno la Mungu,
if you don't obtain and keep the word of God,
utakuwa mgeni wa nani kesho?
whose visitor are you going to be tomorrow?
Kama hautembei katika mapenzi ya Mungu,
If you're not walking through the will of God,
utakimbilia wapi?
who's going to be your destination?
Kama hutii neno la Mungu,
If you don't obey the word of God,
mwisho wako ni muugiza tu.
your end is in the dark.
Amen.
Amen.
Ndio maana inabidi
That's why
tuishi katika neno la Mungu,
we should live into the word of God.
tutembee katika mapenzi ya Mungu.
We should walk through the will of God.
Kama sisi vijana
If us youth
tupende kazi ya Mungu,
love the work of God, because
kwa sababu mwenye iko ndani ya kazi ya Mungu,
whoever is in the work of God
nilisema akwake na stress.
doesn't stress.
Mwenye anatumika ndani ya kazi ya Mungu
Whoever serves in the work of God,
hautamwonaka iko na maproblemu.
you'll never see them having problems, such and such.
Bali kwenye wengine wangeona problem,
The place where anybody else could have spotted a problem,
yeye anaona solution ile problem,
he or she spots a solution of the problem.
kwa sababu anajua kuchunga neno
Because he or she knows how to keep the word
katika moyo wake.
into their heart.
Amen.
Amen.
Kwa sababu
Because
Biblia inasema
the Bible says
aseme wakati Yesu alikuwa akiomba,
that when Jesus was praying,
alikuwa milimani akiomba,
was in the mountains praying,
shetani akakuja
the devil came
ili amjaribu Yesu.
to tempt Jesus.
Aseme
The serpent said,
kama uko mwana wa Mungu,
if you are a child of God,
jitupe hapa chini ya mlima
I dare you to jump
na utaona
and you will see
wamalaika wanakuja kukuchukua,
the angel will come and save you as it was written.
ama hautakuwa kitu.
Oh, nothing will happen to you since you're a child of God.
Lakini sikia jibu ya Mungu alimpaka kumjibia.
Listen to the answer that the Lord answered.
Na wazo najua ni jibu.
I think you know that answer.
Akamwambia nini?
He said, don't tempt your Lord.
Amen.
Amen.
Acha Mungu akubariki mama.
May God bless you, Mama.
Inabidi tuwe tunasoma Biblia wa vijana.
It's good for us to read the Bible, young youth and young adult.
Kwa sababu kwa kusoma Biblia
By reading the Bible,
inatosha stress.
it will take your stress away.
Kwa kusoma Biblia itakufariji.
By reading the Bible, will console you.
Ingine tentation yenye shetani anakuya mwa Yesu.
Another temptation, the devil comes.
Asema kama uko mwana wa Mungu,
If you are a child of God,
geuza haya mawe yageuke mkate ukule, kwa sababu unasikia njaa.
I dare you, I dare you, I dare you to turn these stones into bread because you're hungry.
Anakisikia jibu ya Mungu alipaka kumjibia.
Listen to the answer that God replied.
Aseme usimjaribu Mungu wako.
Say, don't tempt your Lord.
Jua nini Mungu alifaka mjibia hivyo?
Why did God reply like that?
Ni kwa sababu alikuwa na neno la Mungu.
Because he had the word of himself.
Na ile neno la Mungu ndio likatuma apate kushinda majaribu.
And that word of God allowed him to overcome the temptations.
Ndio maana tunasema neno la Mungu linatusaidiaka kwa kuchunga maisha yetu tusianguke katika dhambi.
That's what we say. That's why the word of God helps us to not fall into sin.
Amen.
Amen.
Naona wakati inaenda na tuyafika fasi.
The time is running and we're not anywhere yet.
Amen. Okay. Kwa kuomboa muda,
For saving the time,
acha tusome mashairi ya mwisho. Msomaji atukamatie kitabu ya Yohana wa kwanza
we will request for the reader to read the First John,
sura yake ya pili
the chapter, second chapter,
na mstari yake ya 14.
verse 14.
1 Jean 2:14. Karibu mtusomee.
John chapter 2. First John chapter 2. First John chapter 2, verse 14.
Vijana, hamna Biblia?
You don't have a Bible? Yes, you may read.
Tutasoma katika jina la Yesu. Nimewaandikia ninyi mulio baba kwa sababu nimewaandikia ninyi mulio baba kwa sababu mumejua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnajua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mumeshinda yule mwovu. Amen.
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 Inasema hivi.
Atasoma kwa Kiingereza. Yes, samahani.
Amen.
Amen.
The book of John, chapter 2, verse 14. The Bible says, I write to you, fathers, because you know him who is from the beginning. I write to you, young men, because you are strong, and the word of God abides in you, and you have overcome the evil one. Amen.
Amen. Sisikia hata vijana wanasema amen. Wanasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, mna maonyo.
Out of we are strong, we have vision.
Lakini siona hata kijana mwenye yuko na nguvu hapa, mwenye na pepe wala kusema amen.
But I don't see any strong youth that's waving and saying amen today.
Na leo ni siku yenu. Oh.
Hallelujah. Amen.
Biblia yangu inasema hivi.
My Bible says this.
Aseme nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana. Aseme nyie vijana.
You youth,
Amewaandikia kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu.
you've been because you're strong in the word of God.
Linakaa ndani yenu, nanyi
And you
mmeishinda yule muovu.
have overcome the devil, Satan.
Nawaza nimemaliza.
I think we're done.
Sio naweza ongeza nini tena pale, kwa sababu Biblia iko clear.
I don't know what to add because the Bible is clear.
Inaomba kwanza ujue kama wewe uko kijana,
I want you to ask yourself,
jue leo hii mambo tuko tunazungumzia siku ya leo.
am I youth to understand this word today?
Inabidi ujue ile Biblia
You have to understand this Bible
juu ujue kusafisha njia yako vizuri.
so that you should learn how to clear your ways.
Aseme nimewaandikia ninyi vijana
That I've wrote you youth and
kwa sababu muna nguvu,
because
muna maonyo.
you have vision
Aseme mmeshinda nini dunia kwa sababu muko na neno la Mungu.
that you have overcome.
Sasa mimi nikuulize wewe kijana, uko na nini katika moyo wako?
Now I want to ask you as a young adult, what do you have inside of you?
Katika ujana wako uko na nini?
Through your young age, what do you have?
Inabidi uwe na neno la Mungu ili likusaidie kwa kushinda safari yako,
We are supposed to have the word of God so that it should help you to overcome your journey.
kwa kushinda vision zako. Inaomba uwe na neno la Mungu.
To succeed, you have to have the word of God inside you.
Inabidi utii neno la Mungu kwa kujua kujere ujana wako.
You have to obey the word of God to know how to guide your young age.
Inabidi utii viongozi wa kanisa ili njia zako zikuwe safi.
You have to obey the elder church so that your way should be clear. Amen.
Juu maisha yako ikuwe vizuri, inabidi ushuke chini ya neno la Mungu ili uishi vizuri.
For your life to be good, you have to come down and obey so that you can live.
Mwenye iko na Mungu aonake kulia.
Somebody who has God doesn't see tears.
Mwenye iko na neno la Mungu hapo mwenye anakaa ya Mungu hawezi muona anahangaika hangaika.
Someone who has the word of God, you have them here and there.
Hawezi muona yetu ndio stress kila siku.
You cannot have everyday stress.
Vitu viendeke tena.
Things are not going as planned
Ni kwa sababu una neno la Mungu.
because you don't have the word of God.
Haujui kusoma Biblia.
You don't know how to read the Bible.
Sisi vijana inabidi tujue kusoma Biblia, tujue kutafuta neno la Mungu.
As youth, we should know how to look for
Sisi vijana inabidi tuishi katika kazi ya Mungu, na utashinda dunia hii.
We should keep ourselves in the That's why we're going to overcome this world. Amen.
Sijue kama wewe kijana uko na neno la Mungu ama uko na lukambo
I don't know if you have the word of God or you chat about people's life.
kufuatilia tu maisha ya watu. Shida ni time.
What's the problem?
Maisha nyanzikia kama time inaisha. Na na dakika 5.
We have only 5 more minutes left.
Na siafika katikati ya somo.
Amen.
Tunasema kutii neno la Mungu.
We say we should obey the word of God.
Asi tutii neno la Mungu.
We should obey the word of God.
Hatukutii hata na wakati. Ni tulianza nayo ibada.
We did not obey the time the service began.
Ni makosa.
It's wrong.
Inabidi tunatii wakati.
We have to respect time.
Tuko vijana wenye nguvu.
We are very strong.
Inabidi tunatumika kazi ya Mungu kwa bidii.
We should serve the work of God with We are giants.
Tuko wasujaa. Ndio jinsi Bible inaongea. Tuko wasujaa.
That's what the Bible says. We are giants.
Ukishuka tu chini ya ile verse 15 ya Yohana
If you read after the 15th verse in John, it says that
inasema, aseme msiyapende dunia
don't prefer the world
ama mambo yaliyo ndani ya dunia.
or the activities that's going on in the world. Amen.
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 Lakini naona vijana wengi
But I see a lot of youth
wanapenda dunia.
that love the world.
Hapo mimi niliandika tusipende dunia. Soma Biblia utaisikia.
I'm the one who wrote the word. It's written.
Asi tusiyapende dunia ama mambo ya dunia.
We should not love the world or the activities of the world.
Tukipenda hii dunia
If we love this world,
tutatoka katika mapenzi ya Mungu.
we're not going to go in the God's will.
Hatutaweza kujua kusafisha njia zetu
We won't know how to clean our ways
kama tukipenda neno nani, tukipenda dunia,
if we love and prefer the world.
hatuwezi weza kuprepare avenir yetu.
We cannot prepare our future either.
Vijana
The youth,
wana nguvu,
we are strong.
tusiyapende dunia
We should not prefer the world or the activities of the world.
ama mambo ya dunia, kwa sababu mambo iko katika dunia
Because the things that is going on in this world
haiwezi kutusaidia na kitu,
won't help us or benefit us.
ni mapito tu,
It just pass by.
ni kuangarisha tu dunia.
It's to just make
Kama vile mnaona kama jeu de lumière,
just how you see
hii mambo yote mko mnaona ma iPhone 11,
all this materialistic stuff like iPhone 11 Pro Max,
asema madoje,
Dodge Camaro, all that.
yote ni mambo ya dunia,
That's all belong to the world.
haitatusaidia na kitu sisi vijana.
It's not going to help us with anything.
Lakini ni vibaya kukuwa na Dodge, iPhone,
It's not bad to have a Camaro, iPhone, Dodge.
kukuwa à la mode ni vizuri, lakini angalia namna gani jinsi unatembea navyo.
Makeup. It's good. But look how you're using and utilizing them.
Amen.
Amen.
Angalia jinsi ya kutembea na ile makeup, angalia jinsi ya kutembea na ile Dodge.
Look how you use the makeup, that Dodge.
Angalia ma accident mingi zinapitikana katika dunia hii hapa Amerika,
Look how many accidents are going on in this world
ni juu ya mambo ya dunia.
because of the Camaros, Dodge.
Madodge. Dodge haitakusaidia kujua kusafisha njia yako.
And Mercedes is not going to help you how to clean your ways.
Amen.
Amen.
Tusiyapende dunia
It's not love the world
ama mambo yaliyo ndani ya dunia,
or the activities of the world.
kwa sababu tukiyapenda dunia tutakuwa tumepoteza upendo wa Mungu yenye alikuwa ametuandalia sisi.
Because if we love the world, we will be missing the will of God and not fulfilling the God's will.
Jeune uko hapa,
Every young adult that is here,
nikikushauri kidogo,
I would like to advise you a little bit.
kazi ya Mungu
The work of God
njo yenye inaweza kuwa kazi iko très important katika dunia hii.
should be the most work in this world.
Kazi ya Mungu ama mtu mwenye anatumikia Mungu
The word of God, or whoever that works for God,
ni tajiri.
is rich, successful.
Mtu mwenye yuko katika kazi ya Mungu
Whoever that is in the work of God is wealthy.
ni tajiri. Ni tajiri.
You are wealthy.
Hautaonaka naambia aseme niko crazy.
You'll never hear them say that they don't have any money.
Hautaonaka pesa zake zinaenda hivi hivi
You will never see them lose their money without knowing.
ukikuwa katika kazi ya Mungu.
If you're into the ministry.
Lakini kitu cha kushangaza, unaona vijana wanajitenga mbali na kazi ya Mungu.
What is surprising is see young adults staying away from the work of God.
Ni huruma sana
It's very sad.
kwa kuona sisi vijana tunapenda dunia lakini hatupendi kazi ya Mungu.
Seeing the youth loving the world and not preferring the word of God.
Kazi ya Mungu itaongozwa na vijana,
The work of God will be served by the youth.
kwa sababu vijana wana nguvu.
Because the youth are strong.
Vijana wana nguvu.
The youth are strong.
Tunabidi ujana wetu tuitie katika kazi.